Ambao waliweza kupata wasikilizaji kupitia platform yao hususan mwezi huu wa Aprili. Sasa na mwezi huu pia umekuwa na tofauti kidogo, kwani mwezi uliopita Diamond ndio alikuwa akishika namba moja, ila kwa mwezi huu Harmonize amepata wasikilizaji wengi na kuibuka kinara na kuwa na wasikilizaji wengi mwezi huu wa Aprili 2022. Sasa nianze kwa kukupatia orodha ya 10 bora ya wasanii kutokea Tanzania ambao wamesikilizwa zaidi kupitia platform hiyo ya Spotify kwa mwezi Aprili. Namba 10 ni Lavalava ambaye ana wasikilizaji zaidi ya 70,416. Lakini pia namba 9 imekamatwa na Zuchu kutokea WCB pia, ambaye kwa mwezi huu yeye wa mwezi wa Aprili ana wasikilizaji zaidi ya 91,859. Namba 8 imekwenda kwake Prince Nandi, the African Prince huyu Nandi ambaye ana wasikilizaji zaidi ya 95,613. Lakini pia namba 7 imekwenda kwa msanii Mbosso wa WCB ambaye ana wasikilizaji 96,940. Namba 6 imeshikiliwa na msanii Alikiba ambaye ana wasikilizaji 110,467. Namba 5 imeshikiliwa na Marioo ambaye ana wasikilizaji 147,245. Namba 4 inashikiliwa na Lui ambaye ana wasikilizaji 229,491, huku namba 3 ikiwa inashikiliwa na Rayvanny ambaye ana wasikilizaji 498,189. Namba 2 inakwenda kwa Diamond Platnumz ambaye kwa mwezi huu wa 4 zake kwa ujumla zimeweza kusikilizwa na watu 868,484 kupitia platform hii ya Spotify. Na hii namba 1 sasa ni mkali kutoka Konde Gang Harmonize ambaye na yeye kwa mwezi huu kupitia kazi zake alizoziweka katika platform ya Spotify na wasikilizaji zaidi ya 872,656. Mwezi uliopita namba 1 ilikuwa inashikiliwa na Diamond kama nilivyokuambia, lakini mwezi huu umetokea mabadiliko na Harmonize ameweza kukaa. Mimi na wewe hatujui mwezi ujao itakuwaje na atashika namba 1 ama idadi ya wasikilizaji itaongezeka ama itapungua. Endelea kufuatilia hapa Ayo TV kwa ajili ya updates zaidi.